إخوة الإسلام والإيمان, famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri? Hal istataa malakul mauti an yatiya biturabi? Je, aliweza malakul mauti kuja na udongo kama ambavyo alivyoagizwa na Allah jalla fi ula? Fahayya bina linaltahiqa ma'a malaki lmauti wa huwa alana yasta'iddu linnuzuli min as-samai ila al-ardi, ili tupate kufahamu baada ya Jibril alayhi salam kushindwa kurudi na udongo wa aina mbalimbali kutoka ardhini, na baada ya Israfil alayhi salam au Mikail alayhi salam naye pia kushindwa kurudi na udongo kutoka katika pahala mbalimbali katika ardhi, na kushindwa kwenyewe si kushindwa bimaana ya kushindwa, ni kuheshimu neno ambalo ardhi ililitoa pindi ardhi iliposema a'udhu billahi minka an ta'khudha minni shay'a, ninajikinga kwa Allah kutokana na wewe ili usichukue chochote kile kutokana na mchanga na udongo wangu. Jibril baada ya kusikia neno hilo, Mikail baada ya kusikia neno hilo, akaona aipe ardhi amani, kwani ardhi tayari imekwisha omba amani na ulinzi na kujiegemeza na kujikinga kwa Allah jalla fi ulah. Allah akamtuma tena malaika watatu, na hii ukipitia katika Qasasul Anbiyai ya al-Imamu Abil Fida Ismail Ibn Kathir iliyokuwa muhaqqaq na hata isiyokuwa muhaqqaq, akhbari hizi utazipata biidhnillahi jalla fi ulah. Na nimekuahidi ya kuwa Ijumaa ya mwisho kabisa kwa taufiki ya Allah na idhni yake, ambapo nitahitimisha khutba hizi mfululizo ambazo ndani yake tunaishi na baba yetu na muanzilishi wetu na chanzo chetu na kianzio chetu na chimbuko letu baba yetu Adam alayhi salam. Nitakuletea marajii zote nilizozipitia mpaka kukuletea akhbari hizi kupitia katika mimbari hii adhimu kabisa, ili tuweze kujua sasa malakul maut naye ilikuwaje. Tuungana naye haraka kabisa. Malakul mauti naye alipofika ardhini, falamma arada an yakhudha turaba, alipotaka malakul maut kuchukua udongo katika kila pahala kama alipoagizwa na mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah jalla fi ulah.
Malakul mauti alipotaka kuchukua udongo wa rangi mbalimbali, wa sampuli mbalimbali, wa aina mbalimbali kutoka katika ardhi, ardhi kama kawaida yake ikaanza kujijengea kinga, ikaanza kujijengea ngao, ikasema a'udhu billahi minka an ta'khudha minni shay'a, ninajikinga kwa Allah kutokana na wewe, usichukue chochote kutokana na udongo na mchanga wangu. Kipi kilichotokea? Malakul mauti alistop. Malakul mauti aliheshimu neno hilo. Malakul mauti nini alifanya? Malakul mauti naye akasema, wa ana, nami vile vile, a'udhu billahi, nami vile vile najikinga kwa Allah, an arji'a ilaihi walam unafidh amrahu. Nami anaisemesha ardhi, ardhi imeomba dua, ardhi imejijengea ulinzi, akauvunjilia mbali ulinzi wa ardhi, akasema na mimi najikinga kwa Allah kurudi kwake mikono mitupu pasi na kutekeleza amri na agizo lake. Kwa hivyo utaniwia radhi, mimi siwezi kurudi kwa bingwa wa mabingwa, Mola wangu, muumba wangu, mfalme wangu, nirudi hivi hivi pasi na kutekeleza amri yake. Kwangu mimi ni aibu, kwangu mimi ni kasoro. Najikinga kwa Allah siku zote, nisishindwe hata kidogo kutekeleza agizo, amri katika amri zake. Tazama falsafa ya malakul maut. Ndipo akaweza kuchukua udongo kutoka katika ardhi. Faakhadha malakul mauti min wajhi al-ardi wa khallata walam yakhudh min makanin wahid, akaanza kuokota na kuchukua udongo kutoka katika kila kona ya ardhi, akazichanganya, akaondoka na udongo ambao una mchanganyiko wa kila rangi, una mchanganyiko wa kila tabia, kisha akapanda nao mpaka mbinguni, akapiga sijda mbele ya Allah na kukabidhi udongo ambao amemkabidhi Allah. Akamuuliza, yapi yaliyotokea? Yapi yaliyojiri? Aliweza weza vipi? Akasema, ya Rab, ardhi ilijikinga kwako, nisichukue chochote kutokana na ardhi hiyo, kama ambavyo ilivyojikinga kwa Jibril kiongozi wangu, bosi wangu, na kama ambavyo ilivyojikinga kwa Mikail. Lakini nami nikaiambia ardhi, najikinga kwako kurudi kwako mikono mitupu pasina kutekeleza agizo na amri yako. Ndipo Allah akasema, anta ahaqu biqabdi arwahihim, kuanzia leo wewe ndiye unayestahiki kuchukua roho za huyu ninayemuumba, ninayekusudia kumuumba na familia na watoto wake. Faja'alahu malakan lilmauti, ndipo siku ambayo alichaguliwa yeye kuwa malaika mwenye kuchukua roho za watu na viumbe wote. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Sajida aya nambari 11 anathibitisha malaika mwenye dhamana na kazi hiyo ya uchukuaji wa roho, akasema qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, waambie atakayewafisha, atakayechukua roho zenu ni yule malakul mauti ambaye amepewa dhamana, akapewa agizo, akapewa amri hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata alislami wal iman, Baada ya udongo ambao ndio chanzo chetu kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kabla an yakhluqa Allahu Adama wa dhurriyyatah a'lama malaikatah, kabla ya Allah kumuumba rasmi sasa Adam kutokana na udongo huo wa aina mbalimbali, rangi mbalimbali, tabia mbalimbali, sampuli mbalimbali, Allah kwanza akawapa habari malaika juu ya jambo ambalo anakusudia kulifanya. Hilo limekuja katika Al-Baqara sura ya pili aya nambari 30, aya ambayo ni maarufu kabisa pale ambapo Allah aliposema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kumbukeni pale ambapo Allah alipowaambia malaika inni ja'ilun, hakika yangu mimi nakusudia kujalia na kuumba katika ardhi hii kumweka kiongozi na mtawala ambaye ni Adam, na utawala huo utaendelea kwa watoto wake mpaka siku ya Kiyama. Allah hakukusudia kuwashauri malaika, la, hahitaji ushauri wa mtu. Katika Suratul Hajj anasema mwenyewe katika kujigamba na kujisifia, anasema inna Allaha yaf'alu ma yurid, hakika ya Allah hufanya atakayo. Akasema tena katika sura hiyo hiyo, Suratul Hajj, inna Allaha yaf'alu ma yasha, hakika ya Allah anafanya atakayo. Akasema tena katika Suratul Anbiya, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi, hakuna mwenye uwezo wa kuthubutu hata kidogo kumuuliza Allah juu ya mipango yake, juu ya mambo yake, juu ya yale anayoyafanya. Na kinyume chake, wa hum yusalun, ni wao ndiye wenye kuulizwa. Ama katika Suratu Al-Buruj Allah anasema fa'alun lima yurid, Allah ni mwingi wa kufanya yale anayoyataka. Falimadha idhan a'lama malaikatahu biannahu sayakhluqu bashara, kwa nini basi Allah aliwaambia malaika kabla ya kumuumba Adam ya kuwa nataka kumuumba Adam? Aliwaambia ili awapime, ili aone jibu lao, ili aone namna walivyokomaa. Ni mtihani kwao ulikuwa. Lakini malaika na wao cha kushangaza wakasema, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wakamwambia, ya Rab, vipi unataka kumuumba kiumbe mtu Adam na watoto wake ambao watakuja kuleta ufisadi katika ardhi, watamwaga damu, wataleta uharibifu katika ardhi. Kwani sisi hatukutoshi wewe katika kukuabudia?
Sisi tunakusabih daiman wa abada, sisi tunakutakasa daiman wa abada, sisi tunakutukuza daiman wa abada. Malaika kwa nini wanamwambia Allah maneno kama hayo? Hal kana hadha i'tiradan li amri Allah? La wa alfu la. Malaika kitendo cha kumuuliza Allah, vipi umumbe mtu ambaye ataleta ufisadi, uharibifu, umwagaji wa damu katika ardhi, wakati sisi tupo kwa ajili yako, tunakuabudia, tunakusabih, tunakuqaddis, tunakutukuza, tunakutakasa. Maneno haya yalikuwa ni challenge kwa Allah? La. Maneno haya yalikuwa ni kupinga amri ya Allah? La. Maneno haya malaika walikuwa wanaonyesha kwamba hawakubaliani na maamuzi ya Allah? La. Malaika wamesifiwa katika Qur'ani, katika pahala mbalimbali. Allah anasema la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah hata kidogo. Kuuliza kwao malaika, inma kana sualuhum min babi taallumi watakhawuf, waliuliza utamuumba mtu ambaye ataleta umwagaji wa damu, ufisadi katika ardhi hii. Ilikuwa wanataka kusoma, wanataka kujua, lakini pia walipata uoga wa hali ya juu baada ya Allah kuambia nataka kumuumba mtu atakayekuwa mtawala katika ardhi. Kwa nini walipata hofu? Khafat almalaika liannahu rubbama waqa'a minhum taqsirun fi ibadati llahi jalla fi ulah. Kilichowatia hofu malaika, huenda ikawa Allah mpaka amepanga kumuumba Adam na familia yake na watoto wake, labda aliona wao hawakumwabudia ipasavyo, kuna mapungufu yalipatikana katika ibada zao, na ndio maana Allah akaona bora amuumbe kiumbe mwingine wa kumwabudia. Hivi ndivyo walivyohofia, wakadhani labda tumeonekana tuna weakness, ndio maana Allah anataka kumuumba kiumbe mwingine ambaye ataendelea kumwabudia. Hali ya kuwa malaika wanajua ibada hazimuongezei Allah chochote. Tukiamua kumwabudia sote, binadamu, malaika, majini, hatuongezi chochote katika ufalme wake. Tukiamua kususa tukaacha kumwabudia, hatupunguzi chochote katika ufalme wake. Hivi ndivyo ilivyokuwa, ndugu zangu Waislamu. Walakin hunaka sualun la budda minhu, kuna suali ambalo lazima mimi na wewe tujiulize. Malaika hawajui ghaibu? Naam, si malaika tu, mitume, manabii, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah jalla fi ula. Katika suratu Namli, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun, waambie hakuna ajuaye ghaibu, wawe wanaoishi ardhini mpaka mbinguni. Mjuzi wa ghaibu ni Allah peke yake. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Allah ndiye mjuzi wa ghaibu, hayuko tayari kufunua, kudhihirisha ghaibu yake kwa mtu yoyote ile, illa isipokuwa man irtada min rasulin, isipokuwa wale atakaowaridhia katika mitume. Hata mitume watajua baada ya Allah kuwaridhia, asipowaridhia hawawezi wakajua ghaibu hata kidogo. Sasa swali, ikiwa malaika hawajui ghaibu, walijuaje ya kuwa huyu kiumbe Adam na kizazi chake kitakuja kuleta ufisadi katika ardhi, kitakuja kuleta umwagaji wa damu katika ardhi? Walijuaje? Una ukweli ni kwamba malaika angalizo lao, hofu yao, mashaka yao, wasiwasi wao toka kabla ya baba yetu kuumbwa, Vile walivyofikiria ndivyo ilivyokuwa. Hakuna wanaoongoza kwa dhulma kama watoto wa Adam. Adam mwenyewe maskini ya Mungu hana matatizo, ni mtakatifu, ni nabii wa kwanza kabisa na ni mtu wa kwanza kabisa kuumbwa na Allah jalla fi ula. Lakini watoto wake, nyinyi wenyewe ni mashahidi namna tulivyokuwa tunaleta ufisadi, umwagaji wa damu duniani, dhulma ya hali ya juu. Utu wetu, ule ubinadamu wetu umetutoka, tumekuwa sawa na fisi au sawa na ngiri au sawa na mbwa mwitu au sawa na simba au sawa na chui pindi wanapokuwa porini wanawindana wao kwa wao. Malaika walijua, ndugu zangu, kwa sababu moja tu, na sababu ni kwamba lianna almalaikata ra'at mimman kana qabla adama min alhanni walbanni min aljin, kama tulivyosema Ijumaa zilizopita kwamba kiumbe wa kwanza kabisa kuishi katika ardhi walikuwa ni majini, wakaleta ufisadi, umwagaji wa damu, wakaanza kuuana wao kwa wao, mpaka Allah akawatumia jeshi la malaika kutoka mbinguni kuwapiga na kuwaua wale majini walioleta uharibifu katika ardhi. Kwa kuwa tayari walikwishaona majini walivyofanya, wakajua na huyu atakayeumbwa mambo yatakuwa ni yale yale. Kwa hivyo hawajui ghaibu, bali waliona, kwani atakayegongwa na nyoka hata akiona nyasi ataanza kuiogopa. Kwa hivyo jawabu la swali hili liko hivyo, ndugu zangu Waislamu. Kabla ya kuingia namna alivyoumbwa Adam, material aliyoumbiwa Adam alayhi salam, kwanza tuangalie nini maana ya jina la Adam. Ndio jina la kwanza kabisa duniani Allah amelileta kwetu sisi familia ya Adam. Kwa wana wa Adam, jina la kwanza ni Adam, kama ilivyoanza kwake yeye baba yetu Adam alayhi salam. Ndugu zangu, Adam hana ubini. Leo tungelikuwa tunamzungumzia Nabiyuna Muhammad, tungesema huwa Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdi Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu nani ibnu nani. Tungekuja kwa Ibrahim, huwa Ibrahim ibnu Azar. Tungekuja kwa Yusuf, huwa Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Mtu pekee ambaye hana ubini ni Adam alayhi salam. Jina lake ni Adam, ni hivyo hivyo Adam, hamna baba, hamna mama, hamna ukoo. Ama kalimatu Adam, maana ya neno lenyewe la Adam, watu wa lugha wanatuambia Adam imetokana na yudam, fahuwa mudim wa mudam, maanahu arrajulu alladhi khuliqa min at-turabi alhamra. Katika ishtiqaqi za sarf ni Adam na yudam, ni mudim ni mudam, fahuwa adimu wa Adamu. Hivi ndivyo wanawachuoni wa sarf walivyoivunjavunja jina hili la Adam alayhi salam. Maana yake kuna tafsiri nyingi sana za wanawachuoni zimekuja juu ya maana halisi la jina la Adam. Wako waliosema maana yake arrajulu alladhi khuliqa min at-turabi alhamra, maana yake mtu aliyeumbwa kutokana na udongo mwekundu. Hii ni tafsiri ya kwanza. Wa minhum man qal, na wako waliosema katika wanawachuoni Adam min adimi al-ardi ay wajhu al-ardi. Adam maana yake uso wa ardhi, ndo maana ya Adam. Kwa nini? Kwa sababu imetokana na adim. Adam adim, na adim maana yake ni adimu al-ardi, Na adimul ardhi maana yake wajhul ardhi, uso wa ardhi. Kwa hiyo tuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, mtu aliyeumbwa kutokana na udongo mwekundu. Tafsiri ya pili, Adam manake uso wa ardhi. Ama tafsiri ya tatu, wako waliosema maana ya Adam almuslihu almuallif, yani msuluhishaji, mtengenezaji, muunganishaji, kwa sababu yeye ndio aliyeunga udugu wote, familia zote, watoto wote, mataifa yote, kabila zote duniani, chanzo ni yeye. Lakini wako waliosema Adam maanahu turabul ardhi, maana yake ni udongo wa ardhi, maana ya neno la Adam. Hii ni tafsiri ya nne. Ama tafsiri ya tano, wako waliosema Adam min al-adma wa huwa shiddatu as-samar, na hii ndio kauli ambayo inaonyesha sahihi zaidi kulikoni kauli zote. Maana ya Adam ni kaitwa kwa jina la Adam kutokana na rangi yake, hakuwa mweupe. Baba yetu Adam kaitwa Adam min shiddati samar, kana asmaran, alikuwa maji ya kunde. Yani hii ndio lugha Kiswahili iliyo nzuri. Hakuwa mweupe na hakuwa mweusi, hakuwa mweupe sana, hakuwa mweusi sana, bali alikuwa rangi yake rangi ya udongo, ndio maana akaitwa Adam. Hii ni moja katika maana iliyo sahihi kabisa ya jina la baba yetu Adam alayhi salam. Walaqad dhukira ismuhu fil Qur'ani al-Karim 25 marra fi 25 aya. Jina la Adam ndani ya Qur'ani tukufu imetajwa mara 27 katika aya 20, mara 25 katika aya 25 ndani ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, kuumbwa kwa Adam alayhi salam ni Allah anataka kutuonyesha kwamba yeye ndiye bingwa muweza juu ya kila kitu, asiyeshindwa hata kidogo kufanya anachokitaka. Walidhalika yaqulu ulamauna alajilla, wanawachuoni wetu watukufu wanatuambia, wa min hikmati llahi ta'ala an khalaqa alkhalqa ala arba'ati anwa. Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hikma zake ameamua kuumba viumbe katika sampuli nne. Sikiliza vizuri, Allah ameumba viumbe katika sampuli kama nne. Sampuli ya kwanza kabisa, khalaqa Adama bila abin wala ummin, amemuumba Adam bila ya baba, bila ya mama. Sampuli ya pili, wa khalaqa Hawa, amemuumba mama yetu Hawa bila biabin bila ummin, amemuumba mama yetu Hawa kwa baba pasina mama. Kwa hiyo sampuli ya kwanza ni mtu ambaye hana baba na mama, ni Adam. Sampuli ya pili ni mtu aliyeumbwa bila ya mama, ana baba, naye ni mama yetu Hawa, ameumbwa kutokana na ubavu wa juu kabisa wa Nabii Adam alayhi assalam. Na insha Allah katika khutba zijazo tutaeleza namna alivyoumbwa kiasi ambacho Adam hakuhisi maumivu hata kidogo alipoumbwa Bibi Hawa kutokana na ubavu wake, mpaka wanawachuoni kueleza kwa nini hakuhisi maumivu hata kidogo, nini hikma ya Allah kumuumba Hawa kutokana na ubavu wa Adam alayhi salam pasina kuhisi maumivu hata kidogo. Nini hikma yake? Lakini pia nini maana ya jina la Hawa na nani kampa jina hilo, na ndoa yake wapi ilifungwa na nani kafunga? Haya yote tutakuja kuelezana Ijumaa zinazofuata biidhnillahi jalla fi'ulah. Kwa hivyo sampuli ya pili ni kiumbe aliyeumbwa kwa baba pasina mama.
Ama sampuli ya tatu, khalaqa Allahu Isa alayhi salam, Allah amemuumba Nabii Isa alayhi salam kwa mama pasina baba. Angalia tofauti, mama yetu Hawa ameumbwa kutokana na baba bila ya mama. Nabii Isa ameumbwa kutokana na mama bila ya baba. Ama sampuli ya tatu, khalaqa Allahu jamia nnasi min abin wa ummin, ni mimi na wewe na watu wote waliosalia, Allah ametuumba kutokana na baba na mama. Idha kana kadhalik, ikiwa sampuli hizi nne, famin aina khuliqa wa bi ayi shay'in khuliqa alhayawanat, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, basi wanyama waliumbwa kutokana na nini? Mnyama ameumbwa kutokana na nini? Ili upate kujua, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, narudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ula. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu na kwa ikhlas za hali ya juu, na atupe afya njema, siha njema, na atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake daiman wa abada. Bi ayi shay'in khuliqa alhayawanat, wanyama wameumbwa kutokana na nini? Aljawabu, jawabu ni katika Qur'ani tukufu, Suratu Nur, aya nambari 45. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallahu khalaqa kulla dabba, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma, na Allah amemuumba kila mnyama kutokana na maji. Faminhum man yamshi ala batni, miongoni mwa wanyama wapo wanaotembea kwa tumbo. Wa minhum man yamshi ala rijlain, na miongoni mwa wanyama wapo wanaotembea kwa miguu miwili. Wa minhum man yamshi ala arba', na miongoni mwa wanyama wapo wanaotembea kwa miguu minne. Yakhluqu Allahu ma yasha, anaumba Allah atakavyo. Hii ni aya ya Qur'ani katika suratu An-Nur aya nambari 45. Hivi sasa nataka nikupeni material, aina za udongo alizoumbiwa baba yetu Adam alayhi salam. Katika suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anathibitisha alichomuumbia Adam ndicho alichomuumbia Isa alayhi salam, pale aliposema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, hakika mfano wa Isa mbele ya Allah katika kuumbwa kwake ni sawa kabisa na mfano wa Adam. Ameumbiwa kile kile alichoumbiwa Nabi Adam alayhi salam, amemuumba kutokana na udongo, kisha akasema kuwa na akawa. Katika Sahihu Muslim, hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kuwa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, khuliqatil malaikatu min nurin, malaika wameumbwa kutokana na nuru. Wa khuliqal jannu min marijin min narin, na majini wameumbwa kutokana na moto. Wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum, na ameumbwa Adam kutokana na kile na ule wasifu mliopewa, yani udongo uliotokana na ardhi. Qur'ani inaeleza thamani yako wewe mtoto wa Adam ambaye hivi sasa umepindukia kuwa na kibri kupita maelezo, umeamua hata kumkufuru Mola wako, kumkosea Mola wako, umekuwa mwingi wa kupuuza akhbari za Mola wako, akhbari za mtume wako, umekuwa mwingi wa kudharau mafundisho ya dini yako. Sikiliza asili yako, weye ulitokana na kitu gani? Katika Suratul Hijri Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Ama hakika tumemuumba Adam kutokana na udongo mkavu unaotoa sauti wenye kutokana na matope meusi yaliyo au yenye kuvunda. Asili yako ni tope yenye kutoa sauti, tope iliyo nyeusi, tope yenye mvundo ndani yake. Kama ulikuwa hujui, ujue leo basi kupitia katika Qur'ani tukufu katika suratu Al-Hijri. Na majini tuliwaumba kabla ya Adam, na hadithi ya Mtume niliyowasomea Ijumaa iliyopita, waliumbwa majini, kisha baada ya miaka 2000 ndipo baba yetu Adam aliumbwa. Na Allah anasema, na majini tuliwaumba kabla ya Adam kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa. Kisha ndugu zangu Waislam, katika suratu Ar-Rahman Allah anaeleza tena kwa namna nyingine, namna udongo asili yako ulikotoka, ewe mtoto wa Adam. Khalaqal insana min salsalin kalfakhar, Allah amemuumba Adam kutokana na udongo wa ufinyanzi unaotoa sauti. Lakini pia katika suratu As-Safat udongo ameuita wenye kunatanata, wenye kunukanuka, akasema inna khalaqnahum min tinin lazib, hakika sisi tumewaumba kutokana na udongo unaonatanata. Naam, hadha ya ibn Adam, hadha huwa asluka wa fasluk, ewe mwana wa Adam, hii ndiyo asili yako. Ukitaka kujitamba, usijitambe kwa utaifa wako, kwa kabila yako, kwa ukoo wako, kwa rangi yako. Jitambe kuwa wewe ni mtoto wa Adam. Walidhalika, mmoja wa wasemaji wa Kiislamu anasema, annasu min jihati taswiri akfa'u abuhumu Adamu wal ummu Hawwa'u fa in yakun lahum sharafun yatafakharuna bihi fattinu wal ma'u. Asili ya watu wote kwa sura ni wamekuwa ni ndugu, asili yao wametoka sehemu moja, baba yao ni Adam na mama yao ni Hawa. Kama kuna sababu ya mmoja wao kujifaharisha ya kuwa na umimi, basi ajifaharishe kwa mimi ni udongo uliochanganyika na maji. Hivi ndivyo ilivyo ndugu yangu Muislamu. Katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad katika Musnad mjaladi wa 4 hadithi nambari 406 Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'i al-ardi, Allah amemuumba Adam kutokana na udongo ambao umefinyanzwa, umekusanywa kutokana na kila pande ya ardhi, ala qadari al-ardi, kwa mujibu wa ardhi ilivyo. Na ndio maana fajaa al-abyadu wal-ahmaru wal-aswadu wa baina dhalika wal-khabithu wat-tayyibu was-sahlu wal-hazanu wa baina dhalika. Na ndio maana katika watoto wa Adam kukawa na weupe, kukawa na wekundu, kukawa na weusi na waliokati kwa kati. Na pia katika watoto wa Adam wamekuwa na walio wabaya, wachafu, makhabithi, lakini pia kuna wema, wazuri, wacha Mungu, kuna wapole, kuna wakakamavu, kuna wagumu na kati kwa kati. Sualun la budda minhu. Suali, Mtume anasema Iblis ameumbwa kutokana na moto, na katika Qur'ani tukufu pahala mbalimbali Allah amemuahidi atamuingiza motoni. Qala falhaqqu walhaqqa aqul la amla anna jahannama minka wa man tabi'aka minhum ajma'in, kwamba ninakuahidi, nasema haki na mimi ndio wa haki, nitakuingiza jahannam weye na watakao kufata katika watoto wa Adam. Fakaifa yu'adhabu an-naru bin-nar, vipi moto uadhibiwe kwa moto? Swali hili inawezekana mmoja wenu aliwahi kujiuliza, na kama hajawahi kujiuliza anaweza akajiuliza Ijumaa ya leo. Ikiwa Iblis ameumbwa kutokana na moto, tena wenye upepo mkali, tena wenye joto iliyo kubwa kabisa, hakuna moto utakaomtisha, hakuna moto utakaomuunguza. Vipi ataadhibiwa kwa moto? Moto uadhibu kwa moto, kuna adhabu hapa? Jawabu, aljawabu sanarifuhu fi alkhutbati alqadimati insha Allah. Ijumaa ijayo tutajua jawabu hili insha Allahu taala. Na hii khutba ya Adam na waswasi inaweza kuchukua Ijumaa 4 biidhnillahi taala, ili mupate kuelewa na mupate kufaidika na kisa hichi adhimu kabisa, maisha, historia ya baba yetu Adam alayhi salam. Tumombe Allah aendelee kutuazima uhai, uzima, na atujalie kazi zetu ziwe kwa ajili yake zenye ikhlasi, ili tuendelee kupeana mengi na mengi insha Allahu taala. Jawabu la suali hili ni Jumaa ijayo biidhnillahi jalla fi ulah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم ارفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، لقد كثر الحساد فاحفظنا. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا، لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين.
ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر أمة محمد، اللهم وارحم أمة محمد، اللهم واحفظ أمة محمد، اللهم وكن ناصرا ومعينا لأمة محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا وحبيبنا ورسولنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.